Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ambayo tunakutana kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu. Bahati Bukuku anakuambia magonjwa yote anaponya. Naamini kabisa popote pale ulipo, nuru ya Kristo inaendelea kukuangazia. Ni kusihi tu ungana pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu. Mimi naitwa Lucia Silvesta Nyamasheki, na leo kwenye Pata Ufahamu tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema karama ya kuponya magonjwa mbalimbali. Karama ya kuponya magonjwa mbalimbali. Nipo na mtu wa Mungu hapa studio. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha.
Basi twende tukamshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Jina la Mtakatifu Yesu linatukuka na kutukuzwa na kuhimidiwa duniani na mbinguni, lililopewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Na asubuhi ya leo ninaungana na majeshi ya malaika walioko mbinguni na watakatifu walioko duniani kuliadhimisha jina la Mtakatifu Yesu, kulihimidi jina la Jehova Yawe, kuliinua jina la Mtakatifu Mungu wa Israeli. Asubuhi ya leo ninajikabidhi mikononi mwako, nikisihi uwepo wako, nguvu zako na mamlaka yako vikatamalaki juu ya anga la uweza wako. Na anga la Tanzania ninalirasimisha chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Na kipindi hiki ninakiweka mikononi mwako, mtangazaji wa zamu pamoja na wasikilizaji popote pale alipo, nikisihi uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu zikatuatamie. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi twende tukajifunze karama za kuponya magonjwa mbalimbali. Mungu ameweka wengine katika kanisa la Mungu na akaweka karama za kuponya wagonjwa. Kwanza tukasome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Nitasoma waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 28. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kumaliza wiki hii, tunatakiwa kumaliza wiki hii tukiwa tumetulia uweponi mwa Bwana na kumwambia Mungu jambo kila siku kwa ajili ya karama za rohoni. Biblia inasema takeni sana karama za rohoni. Tunapoendelea na fundisho hili ambalo nitaendelea nalo, mwambie Mungu unataka karama ya aina gani? Mtume Paulo hapa anaainisha zile karama na pia ameweka huduma kwa kila mwamini ili aweze kwenda sawasawa na kusudi la Mungu. Mwana wa Mungu, popote pale ulipo, Mtume Paulo alikuwa akieleza habari za karama za kuponya magonjwa. Ukirudi ule mstari wa 9 utaona Mtume Paulo anaeleza, ukianza mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri ya lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Tunamuona Mtume Paulo akizungumzia karama za uponyaji, na hapa mimi nitazungumzia karama za kuponya magonjwa mbalimbali. Hizi karama zingine sitazigusia. Magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kiakili na magonjwa ya kiroho. Kwa hiyo yako magonjwa ya aina mbalimbali, magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kiakili na magonjwa ya kiroho. Kila mmoja wetu hapa duniani aliwahi kuugua au alishawahi kuugua au ataugua. Huu ni mwendelezo wa hali ya maisha ya mwanadamu anayeishi chini ya jua, na huwezi ukasema mimi siwezi kuugua au kutakuwepo na uwezekano wa kuugua kiakili au kiroho. Kuna magonjwa ambayo husababishwa na shetani, na kuna watu wengi sana chini ya jua ambao mara nyingi huweza kuonewa na adui ambaye anaitwa Ibilisi au shetani. Unaweza ukauliza kwa nini hata watumishi wa Mungu wakubwa wanakufa, viongozi wa nchi wanakufa. Inatokana na mazingira ya mwili na hali ya maumbile ya mwanadamu yalivyo. Huwezi kuzuia mtu asiugue kimwili au kiakili au kiroho. Huwezi kuzuia mtu asipatwe na majanga kwenye maisha yake. Na tukienda pia kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 13, tunaweza tukaona mifano mbalimbali ambayo imeainishwa ili tuweze kujua, tusije tukachanganyikiwa au kujichanganya. Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaenda akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Ukiendelea mbele mpaka mstari wa 17 utaona mambo gani ambayo yalifanyika. Kuna mambo mbalimbali katika maisha ya mwanadamu yanayomtokea. Huyu mama amepindana, mgongo wake umepinda akiwa katika umri mdogo mpaka ameweza kufikia umri huo, lakini tabu au shida hiyo ilimkabili kwa miaka 18. Nimewahi kufanya huduma katika hospitali ya Ocean Road, kitengo cha kansa, na nimeombea wagonjwa wengi ambao walikuwa kwenye dozi kwa muda mrefu, na tulikuwa tukipata ufunuo juu ya magonjwa yale, kwamba magonjwa haya si mapenzi ya mwanadamu na ni mapenzi ya Mungu mtu huyu aweze kupitia katika hali hiyo. Na unaweza ukaona imani za wagonjwa wa kansa walioko katika mahospitali ya wagonjwa mbalimbali, na tumewaombea wagonjwa wengi miaka ile tukiwa bado vijana, tukifanya huduma mbalimbali kwenye mahospitali, na tunaona watu wengi wakiponywa magonjwa mbalimbali makubwa magumu ambayo mwanadamu anaweza akasema kansa haina tiba, kisukari hakina tiba, HIV haina tiba na corona haina tiba. Lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu si mapenzi ya mwanadamu mwenyewe augue, bali mapenzi ya Mungu ili Mungu apate kutukuzwa. Ndio maana Mungu ametoa karama hii ili watu waweze kumtukuza katika maisha yao. Niliwahi kufanya huduma kama nilivyosema kwenye hospitali ya Ocean Road kwa wagonjwa wa kansa, na nilikuwa nikiwaombea na walikuwa wakipokea uponyaji, na si instantly, unaweza ukafikiri labda ni papo kwa papo, lakini hatimaye yale madonda yaliweza kupona. Na nimekuwa nikiombea mahali hapa toka nimekuwa kuwepo hapa, nikiombea wagonjwa wenye madonda ndugu, mifupa mpaka imeoza, madonda ambayo hayaponyeki, zinaitwa ulcer au ulcer. Madonda ndugu ambayo yanasababishwa na adui kwa ajili ya kumtesa mwanadamu ili asiweze kumtukuza Mungu. Tunaona Mungu akiwa anashughulikia magonjwa ya watu mbalimbali kwa sababu ya imani walizonazo za kupokea uponyaji. Nguvu ya Mungu inaposhughulikia tatizo la mtu kupitia hiyo karama, basi Mungu anatukuzwa au anajitukuza juu ya tatizo lako. Kuna wagonjwa wengi ambao wamekuwepo hapa kwenye kanisa letu. Toka mwanzo nimehudumia wagonjwa wa HIV positive kabisa, na walikuwa wana leo wako mtaani na hawataki kabisa hata kurudi kuja kumpa Mungu utukufu, au walishamshukuru Mungu, baadaye wakaendelea na mambo yao. Mimi sitafuti kwamba warudi washukuru au waje wanione, lakini ni vizuri kabisa kama Mungu ameweza kukuponya, basi unatakiwa kuwa mwaminifu kwa Mungu ambaye alikuponya. Na ni muhimu sana hasa wagonjwa wa HIV, magonjwa yale yanaweza yakarudi, au kansa inaweza ikarudi, au madonda ya tumbo yanaweza yakarudi, kwa sababu unapokuwa kinyume na Mungu aliyekuponya, basi ujue tatizo litarudi. Unaweza ukasema labda Mwemezi ni mchawi, anaongea labda anawalaani watu kwa sababu hawakurudi makanisani. Hapana. Tunaposema kujenga ushirika na Mungu ili karama za uponyaji wa magonjwa yako ziendelee, kwa sababu unaombewa na mtu mwenye karama ya uponyaji. Uendelee kukaa chini ya uvuli wa Mungu aliyekuponya. Na mara nyingi vitu hivi vinahusiana na connection. Kama ukijikata kwenye kile chanzo cha uzima wako kutokana na ile karama iliyokuponya na ukajimega ukajikata, ujue kabisa hakutakuwepo na ule mwendelezo wa uponyaji. Kwa hiyo Mungu anapenda watu waponywe kupitia karama zake alizowagawia watumishi wake, lakini ni lazima wao waaminifu katika kuzilinda zile karama ambazo wamepokea. Labda magonjwa yote ni roho ya mauti. HIV ni roho ya mauti, kansa ni roho ya mauti, TB ni roho ya mauti, kisukari ni roho ya mauti. Magonjwa yote ya kufisha, yaani maana yake ni mauti, yako nyuma ya kivuli cha mauti. Kwa hivyo unapougua, maana yake ni tangazo la kifo kwako kabla hakijatokea. Maana yake hakuna mtu anayekufaga tu bila kuwepo na sababu ya kumfisha. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17, anasema hivi: moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kujua? Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Kwa hiyo tunaona maisha ya mwanadamu yana yanategemea jinsi ambavyo moyo wake ulivyo. Yeremia anaandika kwenye kitabu chake cha 17 ile sura 17 mstari wa 9, anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwa nini moyo wa mwanadamu unakuwa mdanganyifu? Kwa sababu ni tangazo la kifo. Na kwa kuwa mwanadamu ameumbwa kuugua ili afe, lakini Mungu huyo huyo ambaye aliruhusu kwa sababu ya laana ya dhambi ya mauti, akaleta karama za rohoni ili ziweze kuponya watu ambao wana ugonjwa wa kufisha. Niliwahi kufundisha kwamba adui anapopanga mpango wa kumuua mtu ni lazima atafute sababu. Na si watu wote wanaokufa kwa mapenzi ya Mungu kama watu wanavyodhani. Kila tatizo unaloliona nyuma yake yuko adui. Vifo vingi adui anahusika, wala si Mungu. Adui anaweza akakutupia ajali, mtu ukafa kwa ajali, na watu wanaweza akadhani ni ajali ya kawaida, au akakuletea ugonjwa ambao wewe ukadhani ni kawaida ya kuugua. Kama nilivyosema kwamba mwanadamu anaugua. Unaweza ukaugua kimwili au kiakili au kiroho. Na mara nyingi vitu vingi vinainjiniwa na ulimwengu wa giza ili kuweza kupotezea ile kanuni ya Mungu au kusudi la Mungu la mwanadamu kuishi. Mungu ana utaratibu wake, ana mapenzi yake juu ya maisha ya kila mtu. Mungu sio dhalimu ili akuumba alafu akuue kwa jinsi ya kibinadamu kama tunavyofikiria. Mungu alete ajali au asababishe ajali kwako ili ufe, umekatika miguu au umetoboka toboka macho. Huyo sio Mungu. Mara nyingi vitu vingi ambavyo tunaviona vinatutokea ni adui. Na mara nyingi hasa watumishi wa Mungu lazima tuwe makini tunapokuwa tunahudumia watu. Sio wote wanaokuja kuhudumiwa, na tusiwe na papara ya kuhudumia kila mtu bila kusikia rohoni. Kuna wengine wanakuwa na majeshi ya pepo wabaya ambao wanakuwa ndani, wanapopuliza zile roho za mauti juu ya huduma yako au juu ya mwili wako, zinaweza zikakuua. Watumishi wengi wa Mungu wamekufa wakiwa bado wadogo katika umri wao kwa sababu ya watu tunaowahudumia au watu wanaowahudumia. Na usiwe na haraka ya kumwekea mtu mikono. Na nimekuwa nikiwaambia watumishi wa Mungu, hasa watendakazi ambao ni wachanga, wao wanafikiri kuweka mikono ni sifa na wakaona mtu anadondoka. Hivi vitu vinahitaji usikie rohoni, usikie kutoka ndani. Si kila mgonjwa unaweza ukamwekea mkono, si kila mgonjwa unaweza ukamuombea, si kila mgonjwa unaweza ukamponya. Na hata ukiangalia Yesu, kuna wagonjwa wengine alikuwa waombei. Ni lazima mapenzi ya baba yake yatendeke. Kama nilivyosema, adui anaweza akakutupia ajali, ukafa kwa ajali, na wanadamu wakadhani ni vitu vya kawaida, ni ajali za kawaida, kumbe ni mpango wa kuzimu ambao umetengeneza kuweza kukuchukua au kuchukua maisha yako. Na kuna vitu vingi ambavyo vinatokea watu. Kwa mfano, unaweza ukachomwa mwiba au ukachomwa kachuma au ukakanyaga jiwe, kikawa chanzo cha ubovu au udhaifu kwenye maisha yako. Unaweza ukala chakula kikawa chanzo cha ubovu wa afya yako. Unaweza ukakutana na mtu ana mafua au kikohozi, baadaye ukawa possessed, Zile ni roho ambazo zinavuvia mtu, kwa sababu ni roho za udhaifu, ni pepo la udhaifu. Na mwanadamu yeyote anaweza akashambuliwa kwa namna yeyote. Unaweza ukawa muombaji, una mlima wa maombi, una kesha, unaongea na Mungu, unamtenda matendo ya miujiza, lakini utafika wakati adui anaweza akakuwini. Na ndio maana lazima tuwe makini sana katika huduma ambazo tunazifanya. Kuna watu wengi wanaugua kwa sababu ya dhambi. Dhambi zinaweza zikawa mlango wa magonjwa au mlango wa mapepo. Ukienda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 14, tuone hapa huyo aliwezaje kutenda dhambi na akapata magonjwa hayo. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Na hapa inatokana na huyu mgonjwa aliyekuwa ameletwa kwenye godoro, amebebwa na ndugu zake, huwa analiita somo la mbeba machela. Baada ya kupona tu ugonjwa wake wa kupooza, alipomkuta hekaluni akamwambia, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Kwa hiyo usirudie dhambi iliyosababisha magonjwa hayo, maana magonjwa mengi yanaletwa na pepo wabaya au ulimwengu wa giza unatengeneza, ajali zinatengenezwa, kupooza kunaweza kusababishwa pengine na wewe mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi wanaugua kwa sababu ya dhambi zao. Na kuna magonjwa ya kawaida yanayotokana na mazingira fulani, kama unavyoona mafua, kikohozi, ni magonjwa yanayotokana na mazingira na hali ya hewa. Na hakuna mtu ambaye hajawahi kuugua mafua wala kukohoa. Kuna wengine wanaumwa malaria, huwezi ukasema niombe pepo wa malaria asinikamate, kwa sababu kuna mbu katika mazingira yetu ambao wanakuwa na vimelea vya magonjwa au wamebeba sumu ambazo zinasababisha malaria. Kwa hiyo huwezi ukazuia, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika hali ya mwili na mwili ni dhaifu. Na kwa bahati mbaya sana, chini ya jua kuna vitu vingi sana sana ambavyo mwanadamu anakuwa havigundui au havijui, ambavyo shetani anavitengeneza chini ya jua kuhakikisha anawaangamiza wanadamu. Ukirudi kwenye kitabu cha Hosea au Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Whether wewe umesoma hujasoma, ima hujasoma umesoma, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe umeokoka sana, ni mtakatifu. Adui anachokiangalia ni maarifa katika Mungu juu ya tatizo ulilo nalo, au kwamba matatizo yanaweza kuja, na si kila tatizo unaweza ukalizuia. Kuna msemo unasema hivi kwa lugha ya Kiswahili, unasema mganga hajigangi. Unaweza ukaombea wagonjwa, lakini wewe ukaugua kwa ugonjwa huo. Ukiangalia hata kitu kilichomuua Elisha. Nabii Elisha alikuwa nabii wa Bwana ambaye alimwambia yule jemedari wa Ashuru, Naaman, nenda kajichovye kwenye mto Jordani mara 7. Na kweli akajichovya mara 7, na wala Naaman hakukutana na Elisha kwa agizo la mtumishi wake. Lakini cha kushangaza, pamoja na kwamba nabii Elisha alimuombea Naamani au alimwagiza Naamani atakasike ukoma wake, kilichokuja kumuua Elisha kilikuwa ni ukoma ule ule. Na mtumishi wake aliweza kupata ugonjwa wa ukoma kwa sababu alimfuata Naaman kumuomba rushwa Kwa yale magonjwa yakahama kutoka kwa Naamani yakaenda kwa mtumishi wake. Kwa hivyo maisha haya tunayoyaishi na mazingira tunayoyaishi yanaweza akachangia katika kusababisha magonjwa, na shetani pia anahusika na dhambi pia zinahusika kutuletea hali mbaya kwenye maisha yetu. Na niseme jambo fulani hapa. Kuna viwanda mbalimbali ambavyo viko chini ya jua au duniani vikitengeneza products aina fulani hapa duniani na hata Tanzania, ni mahususi kutoka kuzimu kwa ajili ya kutengeneza hizo product zinazoathiri watu. Na ili jambo linahitaji macho ya rohoni. Lakini viwanda vipo vinatengeneza chemical za kuharibu ngozi, kusababisha madhara au maradhi kwenye maisha ya watu. Kwa macho ya damu na nyama hatuwezi kutambua vile viwanda vyenye nia njema au viwanda vyenye nia mbaya. Pengine ni mawakala wa shetani bila sisi kujua. Kwa hiyo ni muhimu sana, Biblia inasema enendeni kwa Roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Na pia wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ni lazima tuongozwe na Roho, tuenende kwa Roho. Kuna kuongozwa na Roho na kuenenda kwa Roho. Tunapoongozwa na Roho tukaenenda kwa Roho, kuna vitu vingi ambavyo tutafunuliwa na kuweza kuvijua. Kama watu walio wa zamani wanaweza akakumbuka, kulikuwa na product nyingi zinatoka Kongo za urembo ambazo zilikuwa na kemikali za mercury. Ukipaka ngozi unafanana kama mzungu, na hata kama ukipata ajali sio rahisi ukapona. Kuna mama mmoja alikuwa rafiki yake na mke wangu, namkumbuka, alikuwa anapaka vipodozi, mwili wake ulikuwa unaweza ukaona mishipa ya damu kabisa. Aliugua kansa ya ngozi akafa kwa sababu ya zile kemikali, na tulijaribu kumsaidia, kumshauri, kumwambia, lakini na alikufa bila kuzaa kwa sababu asingeweza kuzaa, kwa sababu product nyingine zinaharibu uzazi. Hata mwanaume kama unatumia product za aina fulani unaweza ukaharibu kizazi chako. Pasipo kujali chanzo cha magonjwa ni wapi, Bwana Yesu yuko tayari kutuponya kupitia zile karama za rohoni za kuponya. Kwa yule ambaye anaumwa kwa sababu ya dhambi, huyo kupona kwake nadhani ni rahisi zaidi. Pengine magonjwa ulionayo yamesababishwa na dhambi, ni rahisi kupona. Na yako magonjwa ambayo sio rahisi kupona. Kwa nini? Ni rahisi kusamehewa dhambi. Ukirudi kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 103, napendaga sana huo mstari. Anasema hivi, mstari wa 3, Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwanza tunasamehewa dhambi. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanaita watu, hawaongozi sala ya toba, wanawaombea tu bila msamaha wa dhambi. Na tunaona Biblia ndio kanuni yake, kwanza msamaha wa dhambi au wa maovu unatangulia. Akusamee maovu yako yote, Kinachofuata akuponya magonjwa yako yote, au komboa uhai wako na kaburi. Kwa hiyo ni kanuni ya Mungu ya kuruhusu karama za uponyaji zifanye kazi. Huwezi kuwaombea watu bila kuwaongoza sala ya toba, kwa sababu unaposema free free free, kuna msemo wanapenda kusema free is not a freedom. Kuwa free au kuwa huru katika mambo yoyote unayoyafanya kwenye maisha yako ambaye hayana mipaka na wala hayahusiani na nguvu za Mungu, hilo sio suluhisho la utatuzi wa magonjwa. Kuna watu wengi wameenda huko na kule, wameombewa, lakini magonjwa yale hurudi, matatizo yao hurudi. Si kwamba unapoombewa kwamba ndio basi, kinachotakiwa ni connection. Ndio maana nimesema kuwepo na mwendelezo wa mahusiano na ushirikiano kati ya mbingu na wewe uliyeponywa na Mungu aliyekuponya. Kwa hiyo tunaona kama chanzo chako ni dhambi, chanzo cha kuugua kwako ni dhambi, na magonjwa mengi yanasababishwa na dhambi. Ndio maana hata tunapoomba magonjwa yale yanaponywa. Na ndio maana unaambiwa usitende dhambi tena ili yasije yakakurudia. Na Yesu hapa anamuonya yule aliyeletwa akiwa amebebwa kwenye godoro au kwenye machela, akaambiwa usitende dhambi tena lisije likakupata lililo baya zaidi. Kwa hiyo unaona kama ukijidisconnect, ukajinyofoa au ukajing'atua kwenye ule mwendelezo wa kupokea uponyaji, baya zaidi linaweza likakupata. Ahadi za Mungu zimesimama, na Biblia inasema ahadi za Mungu zimesimama, zimegongwa muhuri, zikisema kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Haleluya. Nilikuwa nasema kwamba ahadi ya Mungu imesimama, imegongwa muhuri huu ikisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuiponya nchi. Muhusika ni mtu wa Mungu. Ikiwa watu wangu, watu gani wa Mungu ambao wanamjua Mungu wao na wanamwamini Mungu wao? Mungu mwenyewe anasema ikiwa watu wake. Kwa hiyo mtu jinsi hii ni swala la wewe kutubu na Bwana atakuponya, maana ni ahadi ya Mungu kuponya watoto wake. Na ndio maana anazungumza ikiwa watu wangu, watoto wake, wajinyenyekeshe, waombe, watafute uso, waziache njia zao mbaya, yeye atasikia kutoka mbinguni na kutusamehe makosa yetu au dhambi zetu na kuiponya nchi. Tanzania haiwezi kupona kama wewe hujasamehewa dhambi. Watu wa nyumbani mwako hawawezi kupona kama wewe hujasamehewa dhambi. Mungu anajitambulisha kama Jehova Rafa, yani Mungu aponyaye. Rafa ni neno la Kiebrania lenye maana ya kuponya. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu hawezi kukutesa na wala hawezi kukuhuzunisha kwa magonjwa au kukutupia maradhi ambayo yatakusababisha kifo. Huyo sio Mungu. Kama yeye ni Mungu anaitwa Mungu aponyaye, Jehova Rafa, Kwa nini leo Mungu atume magonjwa? Nilikuwa nafundisha kwamba baraka za Mungu hutajirisha, wala Mungu hachanganyi huzuni nazo. Chochote kile ambacho ni baraka, kwa mfano afya ni baraka, uzima ni baraka, amani ni baraka, furaha ni baraka. Kwa nini Mungu aruhusu huzuni au aruhusu mateso kwenye maisha yako? Mungu huyo huyo akuumbe vizuri alafu akuletee magonjwa. Vitu vingi ambavyo tunakutana navyo vinakuwa vimetengenezwa na ulimwengu wa kuzimu au ulimwengu wa giza, ili kusababisha mateso kwa wanadamu, ili waweze kumlaumu Mungu au waanze kunungunika kwa ajili ya hali zao wanazozipitia. Magonjwa mengi yanatengenezwa na kuzimu. Magonjwa mengi yanasababishwa na mtu mwenyewe anapotenda dhambi. Kila mwanadamu anatamani awe na afya njema, na ndiyo kusudi la Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye, Jehova Rafa. Kila mwanadamu maisha yake binafsi hapendi, na ndio maana unakuta tunalala kwenye chandarua, tunafunga nyumba zetu, tunaoga maji masafi, tunakunywa maji masafi, tunakula chakula bora, tunavaa nguo za kukava mwili ili tusiye tukapata madhara mbalimbali yanayotokana na mazingira. Kwa mfano baridi, ukaja ukapata baridi yabisi, nimonia na kadhalika. Unapolala kwenye chandarua ukimaanisha kwamba utapata ulinzi dhidi ya mbu wa malaria au mbu mbalimbali wanaosababisha maradhi. Kwa hiyo kila mwanadamu angependa kuona anapona, na hata akiugua lazima ameze dawa ili apate matibabu ya uponyaji wake wa mwili. Na hakuna mwanadamu ambaye haugui kama nilivyotangulia kusema. Na kuugua sio dalili ya kutokuwa na imani mbele za Mungu au utii mbele za Mungu, ingawa magonjwa mengi ni kwa sababu ya madhara ya dhambi. Kwa hiyo huwezi kumuona mtu anaumwa ukaanza kukaa pembeni na kuanza kumsengenya kwamba huyu ametenda dhambi. Si kila magonjwa ni ya dhambi. Kuna magonjwa mengine adui anayasababisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna magonjwa mengine anasababisha adui kukuangamiza kwa sababu ya kutokujua, na kuna magonjwa mengine yanasababishwa na madhara ya dhambi. Na haya madhara ya dhambi mengi, magonjwa yanasababishwa na madhara ya dhambi, ukigundua ukafanya kama alivyoagiza, kujinyenyekesha, kuomba, kutafuta uso, kuziacha njia zako mbaya, Mungu anakusamehe na kuiponya nchi. Ingawa magonjwa mengi yanayosababishwa na madhara ya dhambi, Mungu anawaambia wana wa Mungu kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kutoka 15 mstari wa 26. Mungu mwenyewe anahakikisha au anawahakikishia watoto wake kwamba hatatia maradhi yoyote uyajuayo aliyowapiga Wamisri. Ni sahihi kabisa kuomba Mungu akupe uponyaji, na tunamuomba Mungu aliye hai, kwani yeye mwenyewe anajitanabaisha kwamba yeye ni Mungu aponyaye magonjwa yote. Yaani anahakikisha, anajinadi kwamba yeye ni Mungu aponyaye na si vinginevyo. Kama nilivyotangulia kusema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 3, anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Sasa ukisoma huu mstari aukomboa uhai wako na kaburi, unaweza ukadhani kwamba hutakufa. Uhai wako na kaburi ni tofauti na kufa kimwili. Maana mtu anaweza akasema mimi sitakufa. Na ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 17 anasema, Daudi anakiri, sitakufa bali nitaishi, nije niyasimulie matendo ya Bwana. Maana yake uhai wako na kaburi. Kumbe kuna kaburi la uhai, kuna kaburi la mwili. Mili hii imetoka duniani, imetoka kwenye udongo, Ni lazima ibaki kwenye udongo. Uhai wako na kaburi, maana yake kuna mwendelezo wa maisha. Kuna tracks niliwahi kuandika, kipeperushi kinasema hivi: utakaa wapi milele baada ya kufa? Watu wengi wanadhani mtu akifa ndio mwisho. Mwanadamu baada anaishi, pamoja kwamba ametoka katika presence au uwepo wa ulimwengu au uwepo wa kimwili, lakini ana maisha baada ya kufa. Ndio maana unatakiwa kujitafakari njia zako, maisha yako, mwenendo wako, ili uweze kutengeneza mazingira yajayo au maisha baada ya kufa. Ndio maana kuna legacy, unaacha nini na unaenda wapi? Unaweza ukafanya vitu vingi ukafanikiwa sana duniani, kufanya vitu vikubwa sana duniani, lakini mwisho ile hatima yako ya uhai wako. Toka tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, Mungu amekuwa akiponya watu. Kipindi cha Musa, kipindi cha Eliya, kipindi cha Paulo na Petro na wengineo kati ya mitume ambao Mungu aliwatumia katika kuponya wanadamu, bado kuna mwendelezo wa uponyaji na zile karama za rohoni zinafanya kazi. Katika Agano la Kale, karama ya uponyaji haitajwi moja kwa moja kama ambavyo inatajwa kwa uwazi katika Agano Jipya inayofafanua juu ya zile karama za uponyaji. Bwana Yesu alikuwa akiponya watu magonjwa yao mbalimbali ya kila aina na kila udhaifu. Na hata Yesu akasema, mnisadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu na Baba yu ndani yangu. La msadiki yote yaaminini katika uponyaji, aminini juu ya kazi zenyewe, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura 14. Tunatakiwa kumwamini Yesu kwa sababu ya kazi alizokuwa akifanya. Lakini uponyaji wa kimwili upo kibiblia. Na Bwana Yesu alikuwa anamaanisha katika uponyaji wa kimwili pia. Ni sahihi kabisa watu kuomba uponyaji au kuponywa magonjwa yao, hasa magonjwa ya kimwili, sawa sana ahadi za Mungu kwenye neno lake. Nguvu inayoponya watu ni nguvu ya Roho Mtakatifu, na ndio maana zinaitwa karama za Roho Mtakatifu, sio karama ya mtu. Kuna mtu anaweza akahodhi. Kwa mfano, mtu ameponya au ametabiri juu ya mtu, akaanza kutoa unabii, akajiita nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu wewe upone. Na leo tutakuwa na maombezi ya uponyaji. Kwa hiyo nguvu inayoweza kukuponya wewe ni nguvu ya Mungu ambayo inaitwa Roho Mtakatifu aliyemo ndani ya mtu, inayotoka kwenye kiti cha enzi. Ndio maana kunatakiwa kuwepo na ushirika na mawasiliano ya kimbingu na mtu aliyeko duniani. Yule anayeponywa na akaendelea na huo ushirika ule ule na yule anayeombea wagonjwa. Ndio maana imani imekuponya, imani inaponya. Ni muhimu sana kupokea uponyaji kwa sababu ya imani kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu hiyo ya Mungu huachiliwa kwenye mikono ya watumishi wake. Usiongeze kitu chochote. Kwa mfano, kuwa na vitu vya uponyaji, maji ya uponyaji, mafuta ya uponyaji. Ni kweli tunatumia wakati mwingine kama tukipata ufunuo kumtia mgonjwa mafuta, Lakini hatujaambiwa kwamba vitu hivyo viuzwe. Mahali popote ambapo pana huduma ya kuuza vitu zinaitwa occult movement, mafundisho ya imani potofu. Bracelets, vitu vinavaliwa kama shanga kwenye mikono, sijui wanavaa vitu gani, picha za watumishi. Ni mipango ya adui kumtoa mtu katika kuamini juu ya neno la Mungu la uponyaji. Ukadhani labda picha au bracelets, vile vitu vinavyovaliwa kwenye mikono ndivyo vinaweza vikaleta uponyaji. Ukiwa unatumainia juu ya bracelets, vile zile shanga zinavaliwa kwenye mkono, ukadhani kwamba ni Mungu, huyo sio Mungu. Hizo ni roho za mpinga Kristo ambazo zimejificha katika ukweli wa neno la Mungu. Na kila jambo linalosemwa, hata kama ni uongo, unaweza ukaaminiwa uongo huo ukawa ukweli na watu wakauishi huo uongo, kwa sababu hakuna anayekuja kukanusha juu ya uongo ule. Uongo wa shetani ugeuka kuwa ukweli baada ya vitu vingine kuanza kuonekana. Kwa mfano, matendo ya miujiza. Ni kweli matendo ya miujiza, watu wanaweza wakapona, watu wakafanyaje, vitu vingi vikafanyika, lakini nyuma ya msukumo wa utendaji kazi wa mtu ni karama za Roho Mtakatifu. Au kuna kitu kimeandikwa hapa, labda nikiseme kwenye kitabu cha Mhubiri na lugha ya Kiswahili, mithali ya Kiswahili nasema fedha fedhea. Mhubiri anasema mtu hawezi kushiba fedha, apendaye fedha hata shiba maongeo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze sura ya 7. Heri sifa njema kuliko maramu nzuri, yaani manukato, mafuta mazuri. Unaweza ukajipaka mafuta mazuri ukanukia, lakini una sifa mbaya. Kuna somo linasema habari mbaya kwa watu wazuri na habari mbaya kwa watu wabaya. Habari nzuri kwa watu wabaya na habari mbaya kwa watu wazuri. Inategemea wewe uko upande gani. Twende mstari wa 4. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Maana kama mlio wa miiba chini ya sufuria, ndivyo kilivyo kicheko cha mpumbavu. Hayo nayo ni ubatili. Kweli jeuri hupumbaza mwenye hekima, na rushwa huharibu ufahamu. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli fedha ni ulinzi. Ukiendelea huko mbele utasoma na utaona jinsi fedha ni ulinzi. Ni kweli fedha inahitajika kwenye huduma, lakini si kila kitu ni fedha. Kwa sababu mtu anakuja ni mgonjwa, ameibiwa au amepigika, unaanza kumdai fedha. Huo si uganga wa kienyeji? Unaweza ukaacha kuwa mtumishi wa Mungu ukaanza kuwa mganga. Uganga wa kistaarabu. Unatumia jina la Yesu, unatumia kanisa na unawatumia watu kwa ajili ya uganga. Namshukuru Mungu, mimi Mungu hajaniumba na tamaa yoyote. Ninaweza kuishi maisha yoyote. Nilikuwa utaniona naendesha gari, wala gari silibebi kwenye maisha yangu kama ni kitu.
Na wala fedha sizibebi kama ni kitu. Hivi ni vitu vya kawaida ambavyo kila mwanadamu ataviishi, ataviacha. Mtume Paulo anasema vivyo hivyo nanyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za rohoni, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa, si kwa sababu ya ubinafsi wako. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 12. Ukianza sura ya 12, 13, 14 unaona Mtume Paulo anafafanua jinsi gani tunaweza kuzipata au kuomba kwa Mungu atupe, na pia na namna ya kuzitumia. Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza ukamuomba Mungu akupe karama za rohoni au karama za uponyaji ili uweze kuzitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya ubinafsi, si kwa ajili ya fedha. Nimesema hivi, watumishi wengi wa Mungu wamedanganywa katika kutafuta fedha au mali au heshima. Na unapotoa utukufu wa Mungu unakufa, utakufa. Mimi ninawaambiaga watu, swala linalohusiana na Mungu nisiingizwe mimi, sihusiki. Msije mkaniua. Watu wengi wanaua watumishi wa Mungu kwa sababu wanawainua sana kuliko Mungu, na Mungu anakuwa hayupo, unabaki wewe. Maandiko yanasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote. Kwa hiyo Mungu anawapa wote, ili mradi wewe umeomba nini, umetaka nini kwake. Mungu anachokiangalia ni kile ulichokitaka. Kuna watu wanaomba pesa, Mungu anawapa. Kwani kuna shida gani? Sasa atakupa nguvu, utazipata tu. Ukitaka karama za rohoni, mimi nakwambia takeni sana karama za rohoni kuliko vitu vingine. Ndio maana mwezi huu na mwezi wa 7 mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake na kutafuta uso wake. Kwa hiyo Mungu ni zaidi ya fedha, Mungu ni zaidi ya vitu ambavyo tunavimiliki. Nilikuwa nawaambia watu kwamba Mungu kwanza haijui pesa ya Tanzania. Mungu hajui hata jengo tuliojenga pale tunaloabudia. Wewe Mungu anajua lile jengo, hata kama ungejenga kasri ya hatari, Mungu haijui. Hata ungekuwa na gari ambayo inaenda inamwaga pesa barabarani, hajui kwanza Mungu. Mungu anachokiangalia ni moyo wako uliomwelekea. Kwa hivyo Mungu yuko tayari kukupa hizo karama za rohoni ili uweze kuzitumia kwa utukufu wake. Na Mungu atusaidie ili kesho tukipata neema tuweze kujifunza zaidi tunawezaje kuzitumia karama hizi na tuanzie wapi. Ninakutakia siku njema. Karibu kwenye kipindi cha semina ya maombezi, na Mungu akubariki ili ufanikiwe na ubarikiwe na uponywe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Barikiwa pia mtu wa Mungu.
Amen.